Maisha. Wewe unajua kitu umenifanyia kwanza kuja hapa. Kuja hapa. Unajua kitu umenifanyia wewe.
Unajua napiga wanaume wewe, my friend.
Unaweza pigana wewe, unaweza pigana.
Unajua napiganga wanaume.
Kuja hapa.
Sawa.
Mpige.
Wewe.
Wewe, kuja.
Unaweza pigana.
Mpige.
Mimi?
Munde.
Oh, friend.
Let me
My friend, wewe piga hadi wanaume.
Yeah.
You know what you've done to me?
Unajua napiganga hadi wanaume wewe.
Mzinga like na kwanza kuja alikuwa anashinda ki.
Unajua kitu umenifanyia wewe?
Unajua napiganga hadi wanaume.
Unajua umeharibu maisha yangu wewe. Unajua kitu umefanya?
Hmm?
Eh? Kitu tu kidogo hivi natembea na demu yangu hivi kidogo unanionyesha.
Saizi aya. Ongea venye ulikuwa unaongea. Toa.
Wewe unajua kitu umenifanyia kwanza kuja hapa. Kuja hapa. Unajua kitu umenifanyia wewe.
Unajua napiga wanaume wewe, my friend.
Unaweza pigana wewe, unaweza pigana.
Unajua napiganga wanaume.
Kuja hapa.
Sawa.
Mpige.
Wewe.
Wewe, kuja.
Unaweza pigana.
Mpige.
Mimi?
Munde.
Oh, friend.
Let me
My friend, wewe piga hadi wanaume.
Wewe pigana wewe.
Wewe. Kama ni tulia.
Wewe pigana.
Munde.
Acha ujinga, tulia.
Hebu let me
Wewe, okay, unajua uko na nguvu, si ndio? Unajua uko na nguvu.
mtandike.
Tulia.
Mtandike.
Unajua uko na nguvu, si ndio?
Mimi?
Eh? Unajua.
Mpige.
Tulia.
Mimi piga hadi wanaume.
Kuja unisaidie hapa.
Mpige.
Tulia.
Ulikuwa unajifanya, si alikuwa anajifanya.
Anajifanya hapa.
Ulikuwa unajifanya.
Eh?
Si umepatikana, si umepatikana.
Kwanza aje?
Umepatikana. Si ulikuwa unajifanya
Unajua napiga hadi wanaume.
I'm going to finish you today.
umenitandika hapa.
Hmm?
Beat him.
Ndakumaliza leo.
Beat him.
Unajua kitu umenifanyia?
Ndio huyo, mtandike.
Kwanza.
Umefanya umejifanyia.
Mtandike.
Kwanza.
Tokeni hapa.
I want you to call my wife.
Simpigi.
Call my fiancé.
Simpigi. Simpigi.
Wewe naona kuongelesha unajua.
Unampigia afanye nini? Unampigia afanye nini?
Sonia, hebu bring those ones.
Unampigia afanye nini? No, unampigia afanye nini?
Eh?
Why are you calling her?
Simpigi.
Why are you calling her?
Nipe vitu zangu.
Excuse me.
I want you to call her.
Chukua vitu zako wewe na wewe.
I want you to call her. Umwambie kwanza vitu ulikuwa unasema ni uongo. Wewe, unajua umeharibu maisha yangu wewe.
Simpigi. Umeharibu maisha yako juu unategemea pesa za wenyewe.
Tulia, tulia.
This lady. Huwa anajua kitu nani?
Unajua kwanza saizi sina place ya kulala. Do you know that? Na ni huyu ndiye ameanzisha hiyo ujinga yote. Unajua sina place ya kulala.
Mimi sina najua kitu naweza mfanyia.
You know I don't have somewhere to go.
Huwa anajua kitu naweza mfanyia.
Unajua amenifukuza.
Unajua kitu naweza kufanyia wewe. Unajua uko na nguvu, si ndio?
Nimekwambia napiganga wanaume.
Yeah.
Umesikia? Na mwanaume siwezi piga ni mwenye amenioa.
Unajua
So, mind your words.
na kuhurumia wewe.
Nimekuwa unanihurumia na mimi ndo nakuhurumia.
Unajua kuhurumia. Juu sipendi kupiga wanawake.
Eh.
I don't like violence with women.
Hata mimi sipendangi violence, lakini naona
Now, but to solve matter. Look, look, look. Okay.
Ebu just call my sister, nijue kwanza kwenye naenda kulala because I don't have anywhere to go to.
sipigi.
Okay, look.
Ebu call. Huyu ndo umeanzisha hizi issue zote na saizi hata nikimpigia hawezi shika simu yangu.
Oh, mnakuja mnipiga alafu mtaka niwapigie. Sipigi.
Not really.
Sawa, fanyeni mtaka,
Look,
Aya,
sipigi.
look, look, look.
sawa, sawa, okay, we are sorry.
Sipigi. Endeni mka
Just
Okay,
huko Githurai, endeni mkauze.
no, we are sorry.
look, look, look.
Just call her. You know I don't have somewhere to go to.
Look, this is what I mean. Okay, let's talk like adults.
Oh, so sister ndo amebebea maisha, ndio ameweka Nairobi, si ndio?
Let's talk like adults.
No, just
Acha tuongee kama
Sasa ndio tumekuwa adults.
please. No, just yeah, we have to talk, please.
tuongee tu like okay.
Hebu songeeni na huko.
Yeah, we are sorry.
Please. Okay.
Oh, so you can beg.
Kindly, I'm begging.
Okay.
We are sorry, we are sorry.
Oh, na beg.
No, I'm serious. For real, I'm serious.
Ai.
Call my sister.
Okay.
You know I don't have somewhere to go to.
Siko hivyo. Cheki. Ona, ona, ona.
Abu, achana na mimi.
Okay. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
I got you. I'm sorry.
I'll never.
Director, nitie
Nice.
Okay.
security to.
I'm sorry.
Okay, cheki. Cheki, cheki.
Yeah, I'm sorry. I'm sorry. Nisikie tu.
Kwani mnaenda Githurai?
Mm-mm.
Eh.
I'm sorry. Nisikie tu.
Ona huyu director.
Yes, I love that you're smiling.
Hata tu sikia, ona sikia hata tu kuwa na issue.
Yeah.
Mpigie tu
Si ndio?
Hapa.
It's not a big deal that
simu.
Una.
it was, you know, it was the heat of the moment.
Mpigie.
Nimejipata na hasira, nikaribu kila kitu.
Oh, nimekuharibia. Unasema nimekuharibia maisha. Ndio.
Okay.
No, please call her, please.
So, okay.
Please.
Si mbona nyinyi msimpigie?
Na uko na nywele poa.
Okay, cheki, we can discuss this.
Ona venye uko na nywele poa.
Tunaweza discuss maneno.
Umeangalia hizi nywele zako? You look so good.
Yeah. She's cute, si ndio?
Mm-hmm.
After mgang up kunipiga, sasa niko na nywele poa.
You look so good. We are sorry, aki we are
Just look at that
Hebu
sorry.
smile.
Ona, hey, hey,
mnaninyonya damu.
Hey,
hey, madam. Hey, hey. You look so good.
Hebu tokeni hapa. Hmm?
Hebu tu
Okay.
Mmekuja kunipiga alafu mtaka nipige.
mpigie tu simu please.
Okay, listen to me, listen to me please.
Mpigie basi, mimi nimerelax, mpigie.
Ah ah. Zi.
Nataka upigie my fiance, umwambie whatever you are reading ilikuwa ni uongo. Then after that, acha nimalize. Then after that atakubali and trust again. Then Deal zetu. Kwanza hiyo deal tulikuwa tumepanga na huyu. Tutakuweka kwa hiyo deal. Eh?
Eh, ikivana
It's still a win-win for all of us. It's still a win-win. Hmm?
utapenda, ikivana utapenda.
Si utapenda? Hebu smile kidogo. See?
Smile.
I know you like the deal. Hey, come on, come on.
Yeah, najua pia wewe unataka hivi.
I know you like the deal.
Ni nini unajifanya fanya?
I know you like the deal, please.
Hebu do that please, mama. Do that.
Yeah, do that.
Yaani nataka nimpigie bado nimdanganye. Bado la mniambie nimwambie tu kweli, niwaambie wasamehe accommodate tena.
Hapana, unajua ukisema hapana, unajua ukianza kusema sijui story mingi italeta issue tena na tuna try kusolve it.
Okay. Yeah.
Unajua sasa hii by the way sina place ya kuenda. Ama utani accommodate?
Mm.
Si umekuja hapa kunipiga, kumaanisha
Mimi sitachukua
Ah, but
kunipiga ulikuwa na mahali pa kwenda.
bwanako, utani accommodate?
Si ndio? Umenipiga kwanza, umekuja hapa na maseno kuja ukinipiga.
Hapana.
Sasa hata sijui kama nimefura mgongo.
hapana. Ona, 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 ona.
No, tell her sorry.
That's sorry.
Juu hizo makofi
We're sorry.
Tell her sorry.
umeniekelea za hata ukiniambia sorry, will it and beat me ama will it make the pain that I'm feeling ipotee?
We're sorry. Okay, let's do this. Let's do this.
Si hata pia mimi umeniumiza, si unaona umeniumiza hapa. Si pia mimi umeniumiza.
Wewe umetoka kutoka na kwako.
And I'm telling you that I'm sorry.
Calm down, Tonya.
Yeah, I'm telling her.
Tonya, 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 Tonya.
Yeah, I'm okay.
Acha tusolve maneno.
I know, lazima nitafute place ya kwenda kulala.
Yeah, let's solve. You know that deal.
Director alete huyu stool akae hapa.
If she talks to her, that deal can go through.
Yeah, of course.
So, acha tuongee naye vizuri. Tumbembeleze.
Usiende.
So you know I'm the only one who can help you.
Oh, unachukua nini? Usiende. Oh, sawa. Let me just sit down.
Kaa kwa hiyo.
Oh, thank you. Ah, umeanza kuwa mzuri. I can see the goodness in you. Anyway, as I was saying,
Ongea.
Napenda unaweza smile na venye ulikuwa umefume hapa.
Yeah, we. So to relax kwanza.
Msichana mzuri, si unasikia?
Eh, mtoto mrembo.
First of all, umenipigia huko kwa field penye doctor.
Ah,
Umenirusha hadi kwa mtaro, nimekatwa.
Lakini
Then unakuja hapo unaniongezea injuries zingine.
ona, lakini si tumemaliza hiyo issue.
yeah. Okay, I'm really sorry.
Unajua hufai kuangalia tu mwanamke hivi ufikirie nini?
Yeah.
My profession, it does not allow me to beat my clients. Nimejaribu so much kuwa cool. Hata mimi singempiga.
Okay, I understand.
Nimetry so much kuwa cool with you people.
I understand. I understand that.
There is nothing you understanding.
I really understand. Unajua, mi naelewa hata kuliko venye unaielewa, unaona? So ndio maana nilikuwa nasema just call my fiance. Talk to her, tell her that whatever you are reading were wrong things, were lies, and they are not true. You are just coming up with the words out of your own head, out of your beautiful head.
Yes. Sasa na mwenyewe amesoma. So uliona mwenyewe zingine amesoma. Nitasema aje zilikuwa my words na yeye mwenyewe alisoma.
Okay.
You can find something to tell her.
You're a beauty. You are such a beauty, beauty with brains. Yeah, so you can figure out something.
You can do anything time.
Just a story thing. Eh? Come on.
Juu ya kiburi yenu mumpige.
Ah, come on. Okay,
Uko na simu? Sikila mtu na simu.
you know the deal. The deal was,
Mi niko na simu lakini haiwezi shika call yangu saa hizi.
Tonya, Tonya, unaweza muexplain the deal? What you are going to reap after that?
She knows already.
She knows. She knows.
Yeah, I've already told her.
Like, hiyo deal kuimpress hata kidogo.
Pesa.
Inamuimpress, unaona venye anasmile.
Hebu niache.
Nilishawambia
Ni deal ya pesa ngapi? Mmeplan kuchukua pesa ngapi?
takupatia gari na unajua ni gari gani?
Tonya, ni gari.
Unajua ni gari gani? Si smile nikwambie.
Wewe nimeuliza ni deal ya pesa ngapi? Mmeplan kuchukua pesa ngapi?
Hautaki gari?
Mimi niko na gari.
Uko na gari? Okay. Tumeplan ni deal ya 6 point something million. Hatuwezi kuambia exactly the figure.
Yeah, the exact figure.
Sasa kwa nini msiniambie? Kama mtaka niwasaidie, mbona msiniambie exactly?
Sasa si ndio maana tunakwambia like ni 6 million but ni 6 and above some, yeah.
Okay. Yeah, then we are not really,
So hatuwezi kukwambia zote juu sasa unaona like pia si lazima tubaki na kitu poa.
yeah, and we are not really sure because
Kama mnanipea ngapi?
Tuta negotiate.
wewe ukimpigia tu mwambie hivyo tu vile tumekuelezea, tuta negotiate, then kila mtu, it's still a win-win, si ndio?
Hakuna cha hicho.
Eh?
Hakuna cha hicho. Nimwambie tu ukweli, wawasamehee, anaweza kuja kwa accommodate tena.
Okay.
Aya.
Maybe this time kwa accommodate tena atakuwa more careful.
Okay. Sawa basi.
Mimi nataka mahali pa kukaa. Mtaka kwenda Githurai.
You know what? Tumekubeg sana.
Wewe unataka kuishi Githurai?
Wewe mpigie tu mwambie chenye utamwambia.
Kwani mnakaa kwa nyumba mnakaa kwa nyumba inatoshana aje?
It's okay.
Okay, sasa tulikuwa kwa bungalow ni analipa everything.
Yeye ndiye analipa.
Yeah, analipa everything.
Wewe ni ka Ben 10, si ndio?
Not really, not really, not really a Ben 10. Ni venye tu, yeah, I'm working, but pesa zangu zinaweza ni accommodate, but nilishazoea ile maisha.
He's working too but sasa pesa zake si like
Sasa siwezi enda kwa maisha ingine.
You know what I mean, si ndio?
Najua the bad thing, hata bad thing hapa si pesa, si gari, hizo ni vitu za dunia. The bad thing is that you're planning to kill her.
The bad thing ni ati naenda kulala nje, wewe muongeleshe tu nipate place ya kwenda kulala.
The bad thing, it's not really like ati nilikuwa naenda kumuua, ati tunaenda kumuua.
That's it.
Unajua hata tukimuua, there is still life yenye itakuja hapo mbeleni. Huyu mtu mmoja, tuko watu wengi, huyu mtu mmoja hawezi fanya kila kitu ati dunia istop, unaona?
Sasa nikuulize.
Yeah. So once atupatie tu pesa.
Na ndio wewe unasema amekuweka kwa bungalow na hizo pesa unafikiri hizo pesa zitakusustain miaka ngapi?
Na kwanza unaita aje ati bungalow? Ni bungalow. Unaita ni bungalow, bungalow.
Bungalow. Hebu niambie tena.
Why are you calling it bungalow?
Tonya, I
Yeah.
Na mnataka nipige nini wenu?
love you for that.
Haya, sawa tuone basi. Si ni kiburi yenu unapandisha. Acha tuone, sipigi kitu mimi.
Hapana, si kiburi. Okay.
Director tuende.
Okay, tuambie. Kwa hiyo deal ulikuwa unataka pesa ngapi?
Mimi sitaki pesa.
Unataka?
Nataka tu nimwambie ukweli.
Na aya basi mpigie simu mwambie ukweli, kama atakubali niende huko basi sawa, kama atakubali we look for somewhere else.
Unajua hata mtu mwenye ako kwa risk sana ni wewe. Juu ni sister yake damu.
Okay, nikuulize. Wewe unaweza fukuza sister yako? Aanze kuteseka.
Okay, sister yake anaweza eleweka.
No, not sister yake, sister yako. Wewe unaweza fukuza sister yako aende aishi kwa streets?
Mimi ina depend nini namfukuzia.
Kwa hivyo atanifukuza, si basi umuongeleshe tu.
Si unaona atamfukuza. So you can imagine wewe sister yako amekufukuza.
Mimi nikiwa nimefanya nini? Nikiwa nimefanya kitu mbaya sinaenda tu.
Okay, in this situation hajafanya kitu mbaya such. Ilikuwa tu mambo ingine ndogo tu.
Na hizi ni vitu za
Si ndio?
Si mambo ndogo.
dunia, si unajua tu, hii ni kitu kidogo tu.
You can imagine ameenda majuu, amekaa hizo miaka zote. Amekaa like, is it 1.5 year?
Me, I have nothing to do. I have to look after his house, her house, sorry, not his house, I'm sorry.
Yeah.
Alikwambia hapa na bwana.
In this situation, yeah, it's also my house, yeah.
Bwana si, ai, we na wewe unataka tena kurudisha story nyuma.
Si unataka niwasaidie ama mtaki?
Yeah.
Excuse me. Mpigie tu simu please.
So mpigie tu please.
Kulingana na venye mmeniumiza siwezi mpigia.
Si tumekwambia pole, ona hata nywele imeinuka, pole.
Pole.
Kulingana na venye mmeniumiza mnakuja kunipigia.
Pole.
Yaani hata amuogopi mnaweza acha ikuje mnyeshewe nje.
Mpigie simu, angalia mvua inakuja, mpigie simu.
Mimi niende kwa.
Ninyeshewe su.
Tumesema pole. Ah, tusemeaje sasa?
No, mimi nitampigia in one condition kama ni kumwambia ukweli, lakini kama ni sijui ni deal kumdanganya siwezi.
Haya, mwambie ukweli, akikubali niende kwake sawa, if not I look for somewhere to go.
Okay, hebu paraphrase hiyo ukweli. Utuambie saa hii ndio tusijue kama utachoma.
Ukweli ni hakuna, ni obvious ni kuchoma kwa sababu sikumwambia ukweli ni kumwambia tumepanga.
Oh, sasa wewe kazi yako ni kuchoma, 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 kuwekelea ama watu kuwekelea.
Okay.
Okay, basi simuende basi. Simuende.
Hebu talk to her.
Nikumwambia ukweli nimwambie yes, mkubali yes, mlikuwa mmeplan this and this. And hata kuwapa hata mumpigie magoti, si penye mlikuwa mnamfanyia huko kwa field mna behave ni kama hata watu hamjai kosea. Unakosea, unajua kukosea mtu unaanza kumwomba msamaha, unampigia magoti, hata unambeg, unamsoothe,
Lakini unaona like yeye alinitoa kwa nyumba ina good, lakini kufika hapo hivyo anaanza issues. Like unaona akufanya vizuri
Yeah.
wewe
kunipigia, akufanya vizuri kunipigia mbele ya watu.
unafikiria angekuanzia kuja hapa ni ungekuja.
Angekuja kwa hao, akuje tu, hapana, angekuja kwa hao tuongee huko.
Alitumia intelligence.
But sasa pia unajua naweza kusue.
Like fanya hivi.
Naweza kusue.
Anaweza mbele ya watu.
Because unajua kwanza ulinidanganya sijui umepotea, ati ilikuwa story ya sijui charity, ati sijui kuna wazungu watatupea sijui nini. Then mimi nikakubali because you know free money. So mtu unajua pesa tu ya bure ikikujanga.
Okay, sasa ndio hiyo. So, uzuri ni unasema hapa mbele yako kuona.
So yeah, so ukanidanganya. Ukanidanganya mimi nikakubali, si ndio? Okay, so tell me, ulikuwa unanidanganya ndio ujue kama nafanyia bibi yangu stories zingine ama
Hata sasa
what was your truth back then?
Alikuwa anafanya, wewe unafanya hizi vitu ndio gain nini by the way?
unajua unafanyanga hizi vitu.
Yeah, tell us.
Una gain nini?
Unajua penye ilianzia?
I don't know.
You don't know, then why are you
But sasa mimi niliwapata. Si ashasema saa hizi venye mlianza.
Si ndio?
Hata kama sijui huko kwingine mlianza aje, but si amesema saa hizi.
And niliambia mpaka Pretty, this lady was creepy.
Unafanya ndo gain nini? Like niwaambie hivyo gain nini?
Sikupenda vibe yake from the start. Sikupenda vibe yako sana from the start.
Kupenda vibe na ulikuwa unasikia US Canada una smile vibaya sana mpaka meno ya mwisho inaonekana. Unasema kupenda vibe.
Ah. Yaani nilikuwa naambia fiance, this lady is creepy.
Mimi ni kama uko na yeye tu juu ya kwenda.
Anapeana some weird vibes, simpendi, tuende tu. Sahi hata the meeting that tulikuwa schedule kuenda tumeacha, tuko hapa tuna story mingi umeniharibia maisha leo, sijui nitalala wapi, sijalipwa. Sasa nalipwa peanuts, peanuts zangu nitachukua nao nyumba gani? Hata hizi afford hoteli.
Ungekuwa unajua hiyo yote, imagine ungekuwa unafurahisha fiancé wako.
Just call her.
Oh my God, this lady. Ah!
It's up to you. Mmenivunja mpaka vidole aki nyinyi. Alafu mpaka niwasaidie.
Hebu call her.
Siwezi.
Okay, call her, call her.
No, calling it's kama mnakubali kuomba msamaha. That is the only way nitampigia.
Yeah, call her and say whatever.
Of course, tutaomba msamaha, call her.
Call her.
Tumeshinda tukikubeg.
Oh.
Call her.
Kama mko na haya sawa, acha tukae tungoje.
Ah, no, call her.
Kwani tutakufa?
Acha tungoje hiyo mvua ikuje tuone kwenye mtaenda.
Oh, unataka tu ninyeshewe, si ndio?
Sasa kama you don't want to nyenyekea ni nini mna expect?
See, I've told you, like,
See, we've tried.
Unakuja kuomba msamaha.
umpigie. Ona, nimekuambia like umpigie, tutamwomba msamaha. Then
Kuomba msamaha ya ukweli si ya
ya ukweli. Call her.
Taifa, nisaidie simu yangu. Nisaidie namba yake.
Nipatie simu yangu. I don't know her number off nini.
Sijui namba ya mtu anakulipianga rent wote.
Hebu achana na mimi kwani lazima nishike. Help me with that phone. 07.
Sina credit.
Oh. Hey. Hauna hata credo.
Okay. Shika.
Hata shika simu yako.
Si mtaka niwapige simu nibuy credit. Ama mkae. Kumbusheni ndio mvua.
Sasa umesota, tunakupea deal poa utaki. Ah.
Imagine you don't have even hata
Mnaongea.
Mbona hata credit tu.
credit ya 10 bob hauna, na tunakupatia deal kubwa kubwa.
Na tunakupea deal of a lifetime.
Big deals.
Tokeni hapa muende.
Bukola lakini.
Tokeni muende. Si nataka
Call her.
Okay.
wasaidie alafu mnajifanya hapa kichwa ngumu.
We are sorry, we are sorry.
Tokeni muende.
Call her please.
Simpigi. Just get out. Endeni. Haya, si muende.
Sasa unataka tuende wapi seriously?
Call her.
Hebu kwanza ndio hiyo mvua inakuja.
Si mkae mnyeshewe hapo.
Tunyeshewe.
Eh.
Excuse me.
Mnajifanya wapi?
Hebu mpigie simu wewe. Let me go this side.
Mkae mnyeshewe. Juu huko naona mvua ikikuja.
Call her.
Umbrella. Hello.
Hey.
Sasa Pretty.
Ah.
Ni Bella huyu dem mwenye amekuwa na nyinyi hapo kwa street.
Ah.
Sasa
Ah.
ni nini? Watu wangu wamenifuata hadi huku penye niko.
Mhm.
Yeah, and they are really causing chaos.
Wanataka aje?
Wanataka kuongea na wao, wanasema we give them last chance to explain what
Okay, ni sawa. Mko wapi?
wanini. Siache nikupinie location WhatsApp.
Sawa.
Yeah, kuja tu ongea na wao, they're really causing chaos.
Sawa.